Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
بسم الإله وبه بدينا لو عبدنا غيره شقينا. يا حبذا ربا وحبذينا وحبذا محمد هادينا. لولاه ما كنا ولا بقينا إلا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. فأنزل السكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا. نحن الأولياءك المسلمين لا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mbunge wetu, mfadhili wetu wa shughuli hii ya kufuturisha, kwanza tunakutakia kila la heri kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ndefu amesema, man fattara saima falahu ajrun, alhadith. Yoyote mwenye kumfunguza mtu ambaye aliyefunga, basi huyu mtu aliyeandaa jambo hili atapata ujira sawa na ujira atakayepata yule aliyekuja kufuturu. Kwa hivyo tunakutakia kila la heri. Na vile vile mabwana watukufu, tumekuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia sisi kutoka Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani ya mwaka huu, kutokana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Ramadhani mpaka Ramadhani na Ijumaa mpaka Ijumaa, hapa unasamehewa mtu makosa uliyofanya, ila yale makosa makubwa sana hayana dawa ila kufika katika mizani, hayo yatabakia, lakini yote mengine basi unasamehewa maadamu hujaingia kufanya makosa hayo makubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie kutoka mwaka jana mpaka Ramadhani ya mwaka huu, makosa yetu Mwenyezi Mungu atufutie.
Mwingi wa rehema aliyetujalia sisi sote kuwepo katika shughuli hii ya kumwombea dua Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie apate afya njema na Mwenyezi Mungu ampe ushindi kwa kazi kubwa anayefanya. Kazi ya kwanza anayefanya mheshimiwa wetu kuhakikisha nchi yetu inakwenda kwenye amani. Tunaona wenzetu ambao wako Kongo wanahangaika na mizigo, hawajui wanakwenda wapi, lakini Mwenyezi Mungu Kwa uwezo wake wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumpa kadari yake na kuweza kuhakikisha nchi yetu kuipeleka kwenye amani na utulivu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema tena, wama halaktu wal jinni wal insi illa liyabudu, hakika nimeumba majini na binadamu ili wamwabudu. Na leo hii nimetengeneza futari hii na kumwombea Mheshimiwa Rais tuweze kupata chakula hiki na wenzetu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu. Takbir. Nia na madhumuni ya kuwakumbuka hawa watu kwa kupitia foundation yangu, nimefanya Dodoma, nimefanya Singida, nimefanya Simiyu, lakini nikaona nimefanya Dar es Salaam, leo nimerudi nyumbani. Manake bila kufanya nyumbani itakuwa haiwezekani. Nikushukuru mwenyekiti wetu wa BAKWATA Tanzania mkoa wa Lindi, Sheikh Mohamed Mshangani, mimi wewe ni mjomba wangu na wewe ndio umenipatia angalau elimu hii ndogo niliyoipata na ninapeleka kwa kuitawanyisha kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu mjomba wangu aweze kukulinda, akupe afya njema, na ulitupa faraja sana kwa kutupa ilmu, manake wamesema talabul ilmu walau biswin, itafuteni ilmu hata kama ni China. Kwa kweli mjomba wangu ninakushukuru, ninakushukuru, umenifikisha mahali ambapo
Niwashukuru watu wa Lindi kiongozwa na mkuu wa mkoa wa Lindi, Rasi wa Lindi na rasi ambaye amekuja hapa na uongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi ukiongozwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi, kaka yangu Barnaba, babu yangu, mjomba wangu, yeye yuko katika kila kona katika familia yangu. Lakini vile vile nishukuru uongozi wa UWT ukiongozwa na mwenyekiti wa UWT wilaya, katibu wa UWT wilaya, lakini kamati ya utekelezaji ya wilaya, bila kuwasahau wanalindi wote. Nasema wanalindi nawapenda na sitawasahau.